Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Haki za binadamu ni stahili au stahiki ambazo mtu anazo kwa sababu yeye ni binadamu. Ni kwamba hazitolewi na mtu, hazipatikani popote, hazitakiwi kuwa zimeandikwa kwenye sheria yoyote isipokuwa mtu anakuwa nazo kwa sababu yeye ni binadamu. Inaweza ikawa haki ya kisheria, kwa hiyo anayo haki hiyo kwa mjibu wa ile sheria. Inaweza ikawa haki ya kitamaduni, kwa hiyo mtu anakuwa na haki hiyo kwa sababu ya utamaduni wake ule. Anaweza akawa nayo haki moral, tunasema moral right, kwa sababu ya zile morals zake anazoziamini, kwa hiyo anakuwa na haki hiyo. Kwa hiyo haki ni stahiki anazokuwa nazo mtu, kutegemea ni aina gani ya haki. Ni haki ya kisheria, ni haki ya kiimani, ni haki ya kitamaduni, ni haki ya kijamii, ni haki ya kiuchumi, ni haki ya nini? Kwa hiyo hizo zote ni haki stahiki anayokuwa nayo mtu kwa mjibu wa sheria au kwa mjibu wa kile anachokiamini au kwa mjibu wa morals zake. Sasa mtu anapokoseshwa haki yake haina maana kwamba haki haipo. Haki inakuwepo. Lakini utoaji wa haki, upatikanaji wake, mazingira ya upatikanaji, namna ya kupatikana, nani anaitoa, wakati gani na kwa jinsi gani, hayo ni mambo ambayo ni mtambuka. Lakini mtu kutopata haki yake haina maana kwamba ile haki haipo. Mtu kuvunjiwa haki yake haina maana kwamba hiyo haki haipo. Na ndio maana anaweza akasema haki yangu imevunjwa kwa sababu anajua ipo. Kama asingejua kwamba ipo, wala asingeidai, wala asingejua kama imevunjwa. Kwa hiyo jamii ielewe kwamba haki zipo. Kama ni haki za kisheria basi zimetamkwa na sheria. Kama ni haki za kitamaduni basi zinaaminika kuwepo kwa sababu ya utamaduni wa ule mtu. Kama ni haki za binadamu basi zinakuwepo kwa sababu yule mtu ni binadamu. Hizo hazihitaji kutolewa na mtu, hazihitaji kuwa zimeandikwa popote, hazihitaji kuwa zimeelezwa popote, lakini mtu anakuwa nazo kwa sababu yeye ni binadamu. Kwa hiyo jamii ielewe hivyo. Haki zisizo na sifa za kudaiwa mahakamani ni haki za binadamu. Hizi anakuwa nazo mtu inherently kwa sababu amezaliwa kama binadamu, yupo kama binadamu. Hizo ni haki zake za kibinadamu. Hahitaji kupewa na mtu yeyote, hahitaji kuzidai kwa mtu yeyote, anazo kwa sababu ya yeye kuwa binadamu. Haki zinazodaiwa mahakamani zile ambazo zinatajwa na sheria, kama ziko kwenye katiba au sheria nyingine yoyote, basi zinapokuwa hazijatolewa kwa mjibu wa sheria ile, basi huyo mtu ana haki ya kuidai hiyo haki yake, ama mahakamani au kwenye chombo kingine ambacho kinatoa hiyo haki. Ubakaji ni tendo la kumwingilia mtu mwingine pasipokuwa na ridhaa yake. Huo ndio ubakaji. Yaani mtu mume kumwingilia mtu mke bila kuwa na ridhaa yake. Huo ni ubakaji. Ninavyofahamu mimi na ilivyo kwenye ndoa, watu wanapoingia kwenye ndoa wanaingia kwa maridhiano. Sasa wanapoingia kwenye maridhiano yale, maridhiano pale ni pamoja na ridhaa hiyo ya tendo la ndoa ama kujamiiana. Sasa wanaosema kuna ubakaji kwenye ndoa, labda wenyewe wanaweza wakaeleza vizuri ni wakati gani wanaweza wakasema huyu amebakwa akiwa kwenye ndoa na ni wakati gani huyu ameridhia tendo la ndoa akiwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji mjadala. Wengi wanaosema kuna ubakaji kwenye ndoa wanasema wenzi wao wanawaingilia bila ridhaa yao wakiwa kwenye ndoa. Wengine wanasema kunakuwa hakuna maandalizi ya tendo lenyewe la ndoa. Sasa kutokuwepo kwa maandalizi ya tendo la ndoa, je, inatosha kuleta tafsiri ya ubakaji? Na swala la maandalizi, je, tuna mstari mmoja tunaoweza kuuchora tukasema maandalizi ya tendo la ndoa kwenye ndoa yanahusisha 1, 2, 3. Then in the absence of hayo yanayofahamika, ndio tuseme kwamba kuna ubakaji. Kwa hiyo swala linaloweza kuchukuliwa kwamba ni ubakaji ndani ya ndoa linaweza kwenye ndoa moja likawa na maana hiyo, lakini kwenye ndoa nyingine lisiwe na maana hiyo. Kwa hiyo ni vigumu sana kusema kwamba kuna ubakaji ndani ya ndoa au haupo, isipokuwa nadhani tunahitaji kupata case by case. Ili sasa huyu anayesema mimi kwenye ndoa yangu ninabakwa, tupate kesi yake inakuwaje, anaingiliwaje, kunakuwa na nini, Mpaka afike sehemu aseme no, mume wangu au mwenzi wangu kwa jinsi hii tunavyojamiana, then hii ina amount kwenye ubakaji. Mimi hapa ninakuwa sijatoa ridhaa. Sasa tupate pia tafsiri pengine ya ni lini ridhaa ya mwanandoa inatoka kwa mwenzi wake kuwa na uhuru na mwili wake, sio? Sasa wengine kwenye imani zetu tunaamini kwamba kwa mwanamke mwili ni wa mwanaume, sio? Na kwa mwanaume mwili ni wa mwanamke. Unaona? Sasa kama maandiko yanaeleza hivyo na inatakiwa iwe hivyo, sasa ni lini tunachora mstari wa kusema kwamba huu sasa mwili wangu sio wa kwako mpaka nitakaporidhia, au huo mwili wako sio wa kwangu mimi mpaka utakaporidhia wewe? Kwa hiyo ni swala ambalo nadhani linahitaji mjadala mpana, linahitaji kulitazama vizuri, pengine na wataalamu wa ndoa, mashauri ya ndoa na saikolojia, tukajadiliana wote pamoja, tukalitazama, lakini tukatazama sheria inasema nini kwenye hayo maeneo, ili sasa tufike sehemu tujiridhishe kwa kweli, tuseme kweli huu ni ubakaji na si vinginevyo. Swala la haki za binadamu na haki ya kuwa na familia kama moja ya haki za binadamu ni swala la kimataifa, liko kwenye protokali ya kimataifa ya haki za binadamu. Lakini swala la jinsia moja haliko kwenye international statute yoyote inayotoa haki hiyo kama haki ya kimataifa au kama haki ya binadamu kimataifa. Inabaki kuwa haki ya mtu mmoja mmoja kulingana na nchi kwa nchi. Ziko nchi ambazo zinaamini katika hilo, ziko nchi ambazo haziamini katika hilo. Kwa hiyo uhalali wa mapenzi ya jinsia moja kwenye nchi A unabaki kuwa wa nchi A. Kama nchi B haiamini hivyo na hailikubali, basi nchi B ikifanyika hivyo inakuwa ni kinyume cha sheria za ile nchi. Kwa hiyo haki ya kuwa na familia ni haki ya kibinadamu, na mimi ukiniuliza sidhani kama iko familia inayoitwa haki ya mume, mtu mume na mtu mume kwamba ina qualify kuwa familia, au familia ya mtu mke na mtu mke kwamba ina qualify kuwa familia. Kwa kwetu hapa ni kosa, na kwa sababu ni kosa hatuwezi kuwa na familia hapa ya mtu mume na mtu mume au mtu mke na mtu mke alafu tukaiita familia. Kwa sheria zetu kwa hapa sisi Tanzania ni kosa. Sasa kwa zile nchi ambazo hazilioni kama kosa hilo hatuwezi kuwasemea, lakini kama haki ya binadamu kimataifa haijakuwa codified popote kwamba mapenzi ya jinsia moja ni haki ya binadamu kimataifa, yanabaki kwenye nchi zile ambazo zinaamini hivyo. Sheria za Tanzania mapenzi ya jinsia moja ni kosa, na ndiyo maana mtu akigundulika anashtakiwa mahakamani chini ya sheria ile ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na sheria ya kanuni ya adhabu, na anapata stahiki yake, kwa maana mahakama ikimkuta na hatia, ikiweza kuthibitika kwamba kweli alikuwa anajihusisha na mapenzi ya aina hiyo, basi hatua zinachukuliwa dhidi yake na anapata adhabu stahiki. Kwa hiyo kwa Tanzania mapenzi ya jinsia moja bado hayajahalalishwa. Kwa hiyo ni kuyafanya au kuyaendesha au kuyaendeleza ni kosa kwa sheria zetu za Tanzania. Na hata kufanya mapenzi kinyume na maumbile kwa Tanzania na kwa sheria zetu za Tanzania ni kosa la jinai. Kwa hiyo mtu akithibitika kwamba anafanya mapenzi kinyume na maumbile, basi anapelekwa mahakamani na sheria inachukua mkondo wake.